Tukiendelea ni kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa leo wakati wa msako uliowalenga wafanyabiashara wanaouza maziwa ya unga na bidhaa nyingine ghushi katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Wafanyabiashara katika mtaa huo wa Eastleigh, hata hivyo, walishtumu msako huo wakisema haufai na ulikuwa ukikiuka haki zao kwa vile walikuwa na stakabadhi zinazohitajika kuendesha biashara hizo. Msako huo ulitatiza na kulemaza biashara katika eneo hilo huku polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi kwa wakati mmoja.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa leo katika eneo la Eastleigh First Avenue katika kaunti ya Nairobi. Wafanyibiashara walikabiliana vikali na maafisa wa polisi na maafisa kutoka bodi ya kushughulikia maziwa nchini ambao walivamia maduka yao wakisaka maziwa ya unga na bidhaa nyingine ghushi. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi watawanya wamiliki hao wa biashara waliokuwa na ghadhabu. Magari na maduka kadhaa yaliharibiwa wakati wa purukushani hiyo. Wafanyabiashara hao wamedai kuwa msako huo ulikuwa haramu, wakidai kuwa maafisa hao hawakuwa na vibali vya kutekeleza operesheni.
The business is legit. They have paid all the documentation, they have paid all the revenue, all the taxation, all the requirement. They fulfill everything. Before you bring any goods, you must clear with all agents. Now, we have all the documents, but this operation is unknown.
Juu hii product wanasema ni illegal, kama ni illegal imeingiaje nchi? Hapa tuko capital city, hatuko out of capital city, out of border. Imepitaje border na imeingiaje? Kama wanazuia kitu wanavaa uzuie kwa border, si hata wanafuatilia mwanabiashara mdogo, wanakuja hadi kwa store na wanafunja na hatujui kenye wanafanya.
Mbunge wa eneo hilo Yusuf Hassan amewashutumu maafisa hao kwa kuvamia biashara za kibinafsi bila kuelezea walichokuwa wakitafuta.
Armed plainclothes officers arrived without identifying themselves, without a search warrant, and went on to break into people's private properties, shops and houses of people, looking for whatever they were looking for. And I think this is a violation of the basic rights of the neighborhood and the entire neighborhood's business.
Wafanyabiashara hao ambao wamesisitiza kuwa wanahudumu kwa kuzingatia sheria zilizoko wanaitaka serikali kufafanua kinagaubaga iwapo maziwa ya unga yamepigwa marufuku nchini.
Kwa sababu bunge haijakaa na haijapiga marufuku. Kwa Kenya gazeti ama media hatujaona mahali mlitangaza ya kwamba hiyo maziwa ni haramu. Ni kutoka Mombasa, port of entry ni Mombasa 80%, 20% ni locally made. Officially biashara sasa tumefunga na itaendelea mpaka tupate suluhu.
Nancy Okware, Darubini.